Yaani kula kote huku bado inakuja juisi? Hapana, mimi siwezi
Mm. Mm.
Akawa anacheka sana, lakini yaliendelea mambo kama hayo hapo. Lakini mwisho wa siku kitu ambacho nitaka sasa mtazamaji wenu afahamu ni kwamba kitu ambacho kilikuja pale sasa, kilichofuatia pale ndicho kitu hasa ambacho kilikuja kikabadilisha historia ya maisha yangu.
Mm. Mm. Ina maana hapo sasa ndo rasmi maisha yakaenda kubadilika. Yeah.
Baada ya hapo, wakati tukiwa tumeshamaliza sasa kula kile chakula, wakati tunamalizia malizia pale tuseme, akaniambia kwanza, mimi nikamwambia Legani, kwanza wewe umewezaje kuwa na maisha kama haya hapa ili hali mimi nakujua kwamba wewe tumesoma wote, tumekulia kijiji kimoja, na uliwezaje kufika katika jiji hili la Nairobi?
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Akawa amenisimulia, amenielekeza, amenielezea kisa na mkasa chote kuhusiana na yeye.
Mm. Mm.
Lakini ambacho nilikuja nikabaini tu kwa kifupi, yule bwana kuna sehemu ambako alikuwa akifanya kazi.
Mm. Na hiyo sehemu labda unaweza ukaijua kwamba alikuwa anafanya kazi kwenye hoteli au alikuwa anafanya kazi kwenye nini?
Kwa muda ule sikujua kwamba alikuwa anafanya kazi gani, kwa sababu yeye pia hakutaka kuniweka wazi.
Ndio.
Lakini kwa jinsi muonekano wake yeye na gari anazozitumia na sehemu ambazo anaishi,
Mm.
yani mimi niliamini kwamba yule bwana atakuwa labda ameajiriwa serikalini, kazi ambayo ina maslahi makubwa sana.
Mm. Ndio, ndio. Bwana, pole sana kwa hayo yote ambayo yalikukuta. Kwa hiyo sasa ikawaje kwaje mpaka ukajua kazi rasmi ambayo alikuwa anaifanya?
Kuijua kazi yake nilikuja nikaijua baadaye, lakini mwanzo kabisa aliniambia hivi, kuna siri.
Mm. Mm.
Ukitaka kujua kazi yangu kuna siri ambayo hiyo siri itahitaji kidogo faragha ili mimi nikueleze, na kama utakuwa tayari kutunza siri, basi mimi nitakuweka uwe mmoja wetu katika hiyo kazi yangu ninayoifanya.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Nikamwambia hamna shida, kwa jinsi nilivyo na uchu wa hiyo kazi na kupata mafanikio, niwe na mafanikio kama ya kwako, mimi niko tayari kufanya lolote
Ili mradi upate pesa.
ili mradi niwe na mafanikio kama ya kwako leo.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo baada ya pale akaniambia sasa, lakini akaniuliza mara nyingi nyingi sana, akaniambia lakini uko tayari, umejitoa, utatunza siri?
Mm. Yeah. Hapo sasa kwenye siri hapo.
Mimi nikasema sasa huyu Legani mbona anasisitiza sana kwamba nitatunza siri, kwani ni kazi gani ambayo naifanya?
Mm.
Lakini kwa sababu siku hiyo akili yangu ilikuwa imeshakutana na vitu vingi ambavyo sikuwahi kukutana navyo tangu enzi za maisha yangu nazaliwa, ikabidi tu nikubaliane kwa kila kitu ambacho nilikuwa naambiwa na sehemu yoyote ninayopeleka.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo akaniambia sasa, wewe nenda kwanza nyumbani, kama umeniambia uko tayari na uko tayari umejitoa kuungana na mimi katika hii kazi yangu.
Mm. Mm.
Hapo bado hajaniambia kazi yake.
Ndio.
Nenda nyumbani, kesho mimi nitakuelekeza sehemu tukutane, nitakupitia, tutaenda na gari ofisini kwangu, utakutana na mmoja wetu ambaye ndio msimamizi wetu.
Mm. Mm. Mm.
Basi wakikulizia, ukipata nafasi pale, basi na wewe utakuwa na mafanikio kama ya kwangu.
Sawa sawa.
Nikasema mimi binafsi nilifurahi sana, nikamshukuru sana.
Ndio.
Nikaonyesha nia ya dhati kutaka kuungana naye, na mimi yani nilichokuwa nakiwaza nipate mafanikio kama ya kwake, na nilikuwa najiuliza yani amepataje pataje na kufikia level kama ile pale, unafanyaje? Kwa hiyo ni maswali ambayo yalikuwa yanajirudia sana kichwani mwangu, sikuweza kuyapatia majibu kwa wakati.
Okay, tunaweza tukasema wewe ambao hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa hewani. Bado tunaendelea na Dege the Don ambapo anaeleza mazito juu ya mkasa mkubwa wa kuingia kwenye chama cha Illuminati. Ndio, kwa hiyo hapo ikawaje sasa?
Baada ya hapo nirudi nyumbani.
Mm.
Siku ya pili alinielekeza sehemu moja hivi, barabara ya pili ambayo tulikuwa tunatakiwa tukutane pale.
Mm. Mm.
Mimi niliweza kufika ile sehemu kwa usaidizi wa mmoja wale ambao tunafanya nao kazi katika ile ofisi yangu.
Mm. Ndio.
Akaniacha pale, nikamwambia kuna mtu ambaye inabidi nikutane naye, ni mteja wangu ambaye ana oda ya magazeti.
Mm.
Akaniacha pale, yeye akaendelea na mizunguko yake.
Mm.
Nikiwa niko na magazeti yangu mkononi, alikuja
Mm.
Na ile gari ile gani akanichukua, nikapanda kwenye gari lake, tukaenda katika hiyo ofisi yao sasa.
Bwana, wewe ambao hujasubscribe nakukumbusha uweze kusubscribe ili kupata taarifa zetu soon zinapokuwa hewani. Sababu unakwambia maisha ni kupanga na kuchagua. Jamaa alichagua, anazidi kujitafuta ili apate njia sahihi ya maisha, maana mafanikio haijulikani wapi yanatokea, ila mafanikio ili akukute lazima kuna njia ya kupitia. Wengine wanapitia njia ngumu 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 mno na kukatiza sehemu nyeti na ambazo zinasumbua kama.